Bwana mambo vipi? Buenos dias au tunasema buenos tardes au buenos noches. Sasa hapo inategemea ni muda gani unasikiliza elimu hii. Kama ilivyo kawaida, mimi ni ule msanuaji wako Mr. Africa. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli yetu pendwa ya Elimu Mseto, basi usisite kulike na kusubscribe, kucomment na kushare ili kusudi watu wengine waweze kupata elimu hii. Basi leo tena katika pitapita zangu nikaona basi nisikuache ukawa mnyonge sana. Basi leo nimekuletea moja ya elimu. Je, unajua ni makabila gani Tanzania ambayo yana walimbwende wazuri? Yanamaanisha makabila ambayo yana watoto wazuri na wasichana wazuri wa kuvutia. Hivyo basi, hebu ngoja nikujuze wewe ndugu yangu ambaye unapenda sana kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Elimu Mseto. Yafuatayo ni makabila 10 ambayo yana wasichana wazuri. Endapo ukiwaona katika macho yako we mwenyewe, basi unavutiwa sana na unatamani wakati huo muda wote uendelee kuwaangalia, au utatamani kabisa moja kwa moja uende ukaweke uchumba wako huko, au uende ukatoe posa maeneo ya kwao. Kabila la kwanza, hawa ni Wambulu. Wambulu wanatoka huko Manyara. Wadau wamependelewa sana na sura nzuri pamoja na nywele nzuri za kuvutia. Wengine wanaoshikilia namba ya pili ni Warangi. Warangi kutoka Kondoa huko Dodoma. Nakwambia ukiwaona moyo wako utashtuka, moyo wako utapasuka. Hebu shout out kwa Warangi. Wanaoshikilia namba tatu wengine ni Wanyiramba kutoka huko Singida. Akia nani hapo tunamuona Wema Sepetu. Sema kweli wamejaliwa, sio mchezo. Nafasi ya nne wanashikilia Wanyaturu tena kutoka huko huko Singida. Tunaona watu wa Singida wameingia kwenye top 2, yani wana namba 3, namba 4 wamezikaba nafasi, basi wana watoto wazuri sana. Namba ya tano wanashikilia Wahaya kutoka huko Bukoba. Hapo Wahaya wenyewe ni shout out kwao. Wana watoto wazuri, wasichana wazuri wanaovutia na kupendeza sana. Nafasi ya sita wanashikilia Wanyakyusa kutoka huko Mbeya, Mbeya City wenyewe wanaita Green City. Wanashikilia namba ya sita. Namba ya saba wanashika Wapare, Wapare kutoka Kilimanjaro. Woyo! Ukiachana hapo, namba ya nane wanashikilia Wachaga pia kutoka huko Kilimanjaro. Basi tunaona mikoa miwili Singida na Kilimanjaro inakimbiza sana, makabila yao mawili yanaendelea kushika na kukimbiza sana, kuwa na watoto wazuri sana. Namba 9 wanashika Wasambaa kutoka Tanga kule ambako mapenzi yamezaliwa. Wao. Basi kutakutana na wadada wazuri, endapo wakikukamatilia, basi inasemekana unaweza ukasahau kwenu kabisa, ukafia moja kwa moja huko. Hapo unanikumbusha stori ya mjomba wangu mmoja mpaka leo. Ngoja niishie hapo tu. Shout out kwao Wasambaa kutoka huko Tanga. Basi namba 10 wanatufungia leo ni Wamasai kutoka Arusha. Hapa ukiangalia ni wadada ambao wanavutia. Kwanza wanakuwa wana macho mazuri, wana rangi yao wanaita black beauty, wengine wanaita ni rangi fulani ya kuteleza nyeusi. Wanakuwa na macho mazuri pamoja na nywele zao nakshi nakshi. Basi hayo ndio makabila 10 hapa Tanzania ambayo yana walimbwende wazuri kupita kiasi. Mengine yatakuja. Basi kama hujasikia kabila lako, basi ujue utakuwa unafuata katika 11 au 12, lakini kwa idadi ya mwaka 2024 watoto wengi waliozaliwa katika makabila hayo wanaonekana kuwa ni wazuri sana sana sana. Mimi sina la ziada. Mimi ni yule mpashaji wako habari na kukupa elimu ya kina zaidi kupitia chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto.
Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Mpaka siku nyingine tena, mimi nasema adios. E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tuna kila siku tunazidi kukuangushia elimu mbalimbali ambazo zitakufanya uonekane mjanja pale unapopita katika pilika zako za hapa na pale. Basi leo tena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika katika chaneli yetu pendwa ya Elimu Mseto, tafadhali like, subscribe, comment na kushare ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii. Leo tena nakuja kukusanua mambo ya 2025 tu. Mambo ni 2025, kama unavyojua ni mwaka mpya unavyoanza. Sasa leo nataka nikujuze wanaume wa mwaka 2025. Haya hapo ni mambo matano usiyoyafahamu kuhusu wanaume wa mwaka 2025. Cha kwanza kabisa, jambo lao la kwanza ni wanaume wanajipenda sana. Yaani ukikuta katika pilikapilika zao unakuta wametupia mitupio mikali, wamevaa nguo nzuri, wamependeza sana, na kila jambo lao wanaolifanya wanalifanya katika njia ya usmart zaidi. Jambo jingine la wanaume 2025, wanaume 2025 wanapenda sana kufanya kazi nyepesi, yani nikisema namaanisha kwamba wanapenda kufanya kazi katika njia ya usmart zaidi. Yaani zile kazi ngumu ngumu hawapendi kabisa, namaanisha wanaenda na teknolojia ya sasa hivi. Maana kutumia teknolojia haihitaji kazi, haihitaji utumie nguvu nyingi sana, bali inahitaji akili tu. Hao ndo wanaume 2025 wanapita na kazi za namna hiyo. Wanaume 2025 wanapenda sana maisha ya mtandaoni. Hapo utakuta mwanaume amevimba, amejichanga hapa na pale, basi katoka na mpenzi wake, kaingia sehemu, basi wameagiza vitu pale, wameweka meza, wamechafua meza, basi wamepiga picha, wameposti katika mitandao ya kijamii ili kuwaonyesha ndugu zao kwamba wana maisha mazuri, wanaendelea kuenjoy na maisha. Au ndo wanaume 2025. Bado wanaume 2025 wameenda mbele zaidi. Yaani sasa hivi wapo ni very advanced, yani wameboresha sana. Hawa wanaume 2025 hawaumizwi tena na mapenzi. Yaani kama ni mwanamke akimzingua, basi hana muda wa kuwa naye, hana muda wa kupoteza naye, na akimtongoza mwanamke yoyote, basi yeye akimkataa, basi haoni kama ameumizwa sana. Au mwanamke akitaka kumwacha, basi ni haraka tu anamwacha, anapita zake. Au ndo wanaume wa 2025, tofauti na wale wanaume ambao tumewazoea 2010, 2011. Jambo jingine tena, wanaume 2025 ni wanaume ambao wanapenda sana mageto yao. Unakuta geto lake amelipamba katika mitindo mbalimbali, katika ameweka decoration nyingi ambazo mwanamke au mtu yoyote akiingia mule ndani basi anavutiwa sana. Hayo ndio mambo matano kuhusu wanaume wa 2025. Huwezi kuwakompea au kuwalinganisha na wanaume wa miaka 2010, 2009. Wanaume wa 2025 wanaume wame very advanced sana. Ehe, kama una mambo mengine nayo unafahamu kuhusu wanaume 2025, usisite kutia comment zako hapo chini. Mimi ni yule yule mpasaji wako habari Mr. Africa. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana, usisahau kulike na kusubscribe, comment na kushare.